Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. Ujio wa Zari bwana umeweza kuleta changamoto, na changamoto hii imeweza kwenda kwa timu Zari ambayo wameweza kuonyesha makaburi ambayo wameweza kuyafukua kuhusiana na Tanasha, Hamisa pamoja na Wema Sepetu. Sasa kupitia peji ya timu Zari bwana, wameweza kufukua makaburi bwana baada ya ujio wa Zari, na kusema kwamba baada tu ya kuweza kufika Zari, maana yake ni kwamba wameamua sasa kuweza kufukua makaburi ya muda mrefu, ambapo unakumbuka Tanashadonna Okechi na Mobetto wakati anakuja hapa Tanzania, Zari the Boss Lady, tuliona Tanasha pamoja na Mobetto walikuwa katika good relationship nzuri sana. Hata sasa hivi bado wanaelewana vizuri. Lakini sasa ni kwamba kwa kipindi hicho inaonekana kwamba Tanasha pamoja na Mobetto waliweza kuwa mashoga ambao, nikisema mashoga jamani, sio mnavyofikiria vingine, ni kwamba ni wale marafiki wa kike ambao wanasimuliana habari zao, lakini pia wanasaidiana vitu vyao vya hapa na pale. Sasa timu Zari ni kama wanataka tu kuwakera tu timu Tanasha, lakini pia timu fulani, nazungumzia timu Wema Sepetu ambao wanaonekana kabisa kwamba kuhusiana na ujio wa Zari kuja kwa Diamond, wenyewe inaonekana kabisa kwamba hawakubali nao kabisa, lakini pia inaonekana timu Zari waonekana kuwakera Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Wema Isaac Sepetu. Sasa ukiangalia kwenye hiyo message ya ule screenshot ni kwamba hapo Tanashadonna aliweza kumuita Mobetto na kuweka emoji ya upendo na kuweka ua la blue. Baadaye tukaona Hamisa Mobetto akaja kusema baby, Tanashadonna akaweza kumkiss pale, and then Wema Sepetu akaja kusema wow na kuweka glasi tatu za wine, manake kwamba kila kitu kiko shwari, manake mapacha watatu, yani Tanasha, Hamisa pamoja na Wema Sepetu akasema wow, 3 glasses, au sio? Na Hamisa Mobetto akaja pale chini kureply akasema my love na kuweka emoji ya upendo. Hii ikiashiria kabisa kwamba walikuwa wana ushikaji na urafiki, ingawa urafiki wa Wema Sepetu pamoja na Hamisa pamoja na Tanasha ingawa uko undercover, lakini ni watu ambao wanazungumza vizuri, lakini pia wanashirikiana kwa baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakishare katika mitandao ya kijamii. Sasa timu Zari bwana wameweza kuweza kuweka hii posti na kuweza kuscreenshot hiyo ilikuwa ni conversation, kama ni mazungumzo fulani hivi. Baadaye wakaweka pale bwana emoji ya kitu fulani, kiukweli siwezi kutaja, lakini ni kama kitu fulani hivi, kama wote hawa waliweza kushare mtu mmoja ambaye ni Diamondplatnumz. Na baadaye wakaweka bwana emoji ya watu wanakimbia na kufunga mdomo, ikiashiria kabisa kwamba wanataka kucheka lakini wanajizuia. Sasa ngoja nikusomee komenti za Team Zari ambao wamejitokeza kuweza kucomment kuhusiana na hichi kitu ambacho Team Zari ambao wameweza kujitokeza kuzungumza. Ni kwamba hapa wamesema kwamba wameungana mpaka huruma, yani jinsi walivyoungana, yani mpaka huruma. Mwingine akasema kwamba openly, yani they can't even pretend, au sio? Yani they can't even pretend. Mwingine akasema kwamba three desperate women ganging up against one lady, kwamba three desperate women, kwamba wanaungana kwa ajili ya mtu mmoja. Kitu hicho ni kwamba inaonekana kabisa kwamba wanamshambulia Zari. Haya, huyu Zarina Nation ambaye ana account akasema kwamba wakiwa wanamtumia message while sending her kid to Papa house on her back. Hey, what an evil. Haya bwana, mngesema imagine ganging up busy of one woman, what a shame, kwamba emu fikiria watu wote hao wanamshambulia mwanamke mmoja, mbona ni aibu sana eh? Mbona ni aibu kuweza kumshambulia mwanamke mmoja ambaye ni Zari the Boss Lady. Mwingine akasema ha, Zari kiboko kabisa, kwani ushoga uliishiaga wapi? Au sio bwana? Yani ushoga wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto uliishiaga wapi? Maana sasa hivi inaonekana kwamba walikuwa ni marafiki baada ya Zari kufika. Kwa hiyo baadaye tukaona baada ya Zari kuondoka ushoga ukaisha. Maanake wanakuwa ni marafiki tu na kuungana wakati Zari akiwa anafika hapa Tanzania. Nadhani ndio tutakuwa namaanisha kitu kama hicho. Mwingine akasema kwamba wanadumugi basi na huo ushoga wao wa kuigiza, wanajifanyaga kuungana wakidhani wanamuumiza Zari mwenzao, kawadharau kama kama mlembe wa mwezini. Hana habari nao anawaona vichaa wasiojua kuwa ni vichaa. Mwingine akasema hakunaga ushoga kwenye kushare dudu, unafiki tu. Dudu la yuyu la Diamond hakunaga kushare bwana. Mwingine sema haya mazingaombwe ya lini? Aibu naona mie huku. Haya, mwingine akasema 3 against 1, manake watatu kwa mmoja. Mwingine huwa wana form coalition. Zari alikuwa bongo, Zari favor. Amesema unafiki wa kibongo cha TBS, unafiki wa kiwango cha TBS, kumradhi, kwamba unafiki wao una standard za TBS. Mkisema ha wanahangaika tangu lini, unaweza ukeweza ukasidifika, ndio maana Mama T hataki unafiki. Haya, yani manake kwamba hawa wote hawa ni wanafiki, hamna lolote ambalo linaendelea hapo bali ni unafiki. Umesema painkiller zimeisha madukani kuanzia jana, panya wote wanaumwa. Ka yani manake painkiller, unajua mtu anapoumwa kichwa au amepata maumivu anakuwa na meza painkiller, dawa za kupunguza maumivu. Sasa anasema kwamba tayari dawa zimeisha madukani, panya wote wanaumwa. Manake anaita panya Tanasha, Hamisa na Wema kwamba panya wote wanaumwa. Inakuwaje? Mkisema Mama T akitua bongo tu, hawa ndo unaona unafiki wao. Yani akitua tu Tanzania Zari ndo naona unafiki wao. Mwingine akasema wataweza kweli Zari? Oh yeah. Team shared dudus. Me Felix 7. Mengine haya wanajua wenyewe. Mkisema unafiki ulikuwa muungano wa East Africa. Mwingine vita vya panzi, furaha ya kunguru, my love na mabebi zimechachuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawa timu Zari wanafurahia kuona wanavyoteseka Hamisa, Tanasha pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu wao wanataka kuwakera na ndo nafasi yao sasa hivi kuweza kuwakera, kwa sababu tunaona Diamond aliweza kufika South Africa wakaanza maana timu Zari ilikuwa tayari ishapotea kwenye ramani na tunaona timu Tanasha ilikuwa iko juu. Sasa hivi ni kwamba Zari nao pia wanakuja juu. Kwa hiyo sasa ni kwamba wanaanza kuwakera, kwa sababu sasa hivi tunaona Zari amefikia kwa Diamond, na pia kama amefika kwa Diamond maana yake ni kwamba haiwezekani sasa kuweza kukaa kimya, inabidi tuweze kuongea kuwakera ili wajisikie vibaya, na kikweli wameweza kufanikiwa kwa sababu tunaona Diamond ameweza kuchezea bloku kwa sababu ya kuweza kumpa nafasi Zari na kuweza kuondoa nafasi ya Tanasha kama iliyokuwa awali, ambayo tunaona hata mtoto wake Naseeb Junior naye pia ameweza kufuta picha za babake na pia kumblock. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna fukuto na mgogoro mkubwa ambapo utakuja kuzuka baadaye endapo Diamond atataka mtoto. Itakuwaje? Na mtoto pia naye hawezi hamuhudumii. Kitu gani ambacho kitakuja kufanyika? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.